Today we are going to share something passionate in my heart. We are going to share something which I feel good sharing and which I desire it to be helpful to each one of us, including myself. Because we have something to learn today. And we have got this opportunity. Mwambie Bwana, nipe sikio nisikie.
Nenga kutu mdomo.
Alisema, alikuwa anasema, na yule na aliye na sikio asikie.
Oh yes. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo alipotoka mbinguni kwa sababu ya Sauli, akamwambia, ni mimi Sauli unanitesa.
Mm. Mm.
Wewe unafikiria ni watu unatesa, unawatafuta waliookoka na unawapeleka jela, wengine unachukua wamefungwa, wanawake na wanaume.
Mm. Mm.
Ni mimi. Tazama, Yesu alikuwa glorified.
Mm.
Kama kusema Sauli akafanyika kama mtumwa, isipokuwa Yesu alikuwa amekufa na kufufuka, hakutembea na yeye duniani.
Mm.
Ndiposa maandiko ile iko Matendo ya Mitume 26 inasema nini?
Mm.
Inasema nitakutuma Paul, nitakutuma
Mm.
na nitakutuma ukawafungue macho.
Mm.
Kwa hivyo kuna kufunguliwa kwa macho na kufunguliwa masikio, ndiposa wasamehewe dhambi na makosa yao na wapate urithi katika sehemu ya wateule.
Mm. Mm-hmm. Amen. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hili ni jambo la maana sana na ni jambo muhimu wewe mwenyewe uamue intentionally.
Mm. Mm.
You want your eyes, spiritual eyes to be open because this is what God wills.
Mm. Mm. Mm.
Mara tena nakuuliza, not because I'm doubting what you have done.
Mm.
Mara tena nakuuliza, mwambie Roho niwezeshe kuona kiroho, niwezeshe kuona kiroho na kusikia vile Roho unaambia kanisa, niwezeshe kuelewa.
Mm. Bwana niwezeshe kuona kiroho. Roho aniwezeshe kuona kiroho na kusikia vile Roho unavyosema.
Bwana, nipatie moyo ambao unapokea, nisamehewe dhambi zangu na makosa, na niwe na urithi katika kongamano la wateule.
Niwezeshe kuelewa. Mwendangano hewa dhambi zangu na niwe na urithi katika kongamano la
Ukiwa katika hiyo hombi, basi keti tule chakula cha roho cha kileo.
Amen.
Today I would like us to share, let your heart commune with the heart of God ever,
Mm.
that my heart may be communion in fellowship na ushirika na moyo ama moyo wa Mungu.
Mm.
Yaani moyo wangu uwe na ushirika, uwe na fellowship, yaani ushirikiano na moyo wa Mungu. Let your heart commune with the heart of God ever.
Amen.
Sio kwa wakati mmoja, sio wakati tuko kwa ibada, sio wakati ambao tuko kwa maombi, sio wakati kuna mema yanatokea, katika kila hali.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika kuanzia hili safari ya leo, nataka uelewe, this happens when the faculties of a person are first and foremost prioritized from God.
Mm.
Yaani kile wewe ulicho na uwezo wako wa kupenda na uwezo wako wa kuamua na kutamani, uwe kabisa kabisa umepatia Mungu kiti cha kwanza cha heshima mahala pa mawazo yako, mahala pa fikira zako, ndiposa moyo wako ukawe unatafuta moyo wa Mungu.
Mm. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo naona hili ni jambo liko sawa kwangu, na kama iko sawa kwangu inaweza pia kuwa sawa kwa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii itakuwa tabia yako
Mm.
kama utakusudia, yaani uwe na nia, uwe na lengo.
Mm.
I mean, this becomes your character If you have intentionally enthroned God on the high table of your soul, of your mind, and of your heart, kuna high table, na hiyo ndio madhabahu Bwana anatafuta.
Mm.
Kuna high table ya moyo wa binadamu, mahala kuna mambo yale muhimu yake. Wapendwa, siku ya leo nataka tuende vizuri tukiwasiliana.
Amen.
Ndiposa ukiwa hapa, ukitoka hapa, uwe na jambo unalosema nimeamua, nimechukua hatua. Bwana apewe sifa.
Amen.
No one in all human race does this unless the Spirit of God locates him or her. And when you have been located by the Spirit of God, He empowers you or enables you to commune with God. Ndiposa maandiko ile inasema, the deep calls the deep. We are talking about your spirit calling on the Spirit of God. Kumbuka tunataka tuelewane, uwe na moyo unaomtafuta Mungu. Yaani ukitembea katika kila hali ya maisha, yawe yameenda kombo, yawe yamekuendea vizuri, yaani uwe na tuna moyo unamtafuta Mungu. Kuna manufaa ambayo tutaona. Mtu tu akiwa na moyo, mtu akiwa tu na moyo ambao moyo wake tu unamtafuta moyo wa Mungu, kuna manufaa makubwa sana. Elewa, kama Roho wa Mungu hayuko, hili haliwezi kutendeka. Lakini kuna good news. Since God took the body of man and became Jesus, the Word became man and dwelt among men. And since Jesus died and he declared it is finished, now the Spirit of God has been mandated to commune with any believer who intentionally wills to walk with him. It is only when this happens, then your heart can commune with the heart of God. Na hili ni jambo litakusaidia katika mambo ya kawaida na mambo ya kiroho. Nataka tuende vizuri pamoja, uelewe ya kwamba God has given, you know, God has given us the helper as a gift. It is the Father's gift. The gift of our Heavenly Father. Kama kuna zawadi unaweza hesabu kutoka kwa Muumba wa watu ni Roho Mtakatifu. Tutaona mtu mmoja alisaidika sana Roho wa Mungu akija mpaka akapata appointment ya Mungu. Ndiposa wewe ujitie moyo, maana tutaona ni nani anaweza kucommune na Mungu na anatakiwa ajitayarishe namna gani. Utakuta hakuna kitu kikubwa utafanya, hakuna kitu special, hakuna watu special ambao ndio wataona Mungu, lakini ni watu ambao tutaona hapa chini tukiendelea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwanza kabisa nataka uelewe, hakuna mtu manabii wa zama, watu wa siku hizi, wale wanatusaidia, wale wanatuhubiria, hakuna mmoja amewasiliana na Mungu bila usaidizi wa Roho Mtakatifu. Ndiposa maandiko inasema, now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Kwa sababu hapo mbele hapo kitabu hicho cha Romans 8:9, hapo nyuma 7:8 nasema a carnal person, yaani mtu wa mwili, mtu wa kimwili, mtu wa hisia za kibinadamu tu peke yake hawezi kumpendeza Mungu, hata akijaribu, hata akiweka mikakati, Kwa hivyo ndio tunaona why we say the Holy Spirit is the gift of God. Na ndiye hasa anatusaidia. Ndiposa kwanza tufanye mambo ya kawaida ulimwenguni na tuweze kufanya mambo ya kiroho. Sorry. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna swali basi unaweza kuuliza ama mtu anaweza kuuliza na mimi naweza kujiuliza. How will I commune with God in my heart? How? Because we realize our limitation, okay? Remember your limitation as you may have.
Yeah.
But how will I commune with God in my heart? One thing which you can do and commune with God by seeking God intentionally and willfully. By seeking God intentionally and willfully. Yaani mtu yeyote yule awe na uamuzi yeye mwenyewe, mimi nitamtafuta Mungu, nitamtafuta Mungu. Na hiyo ni uamuzi wangu. Hiyo si wa dhehebu, hiyo si wa kitu kingine, hiyo si ya kulazimishwa. Mimi Timothy Kitiva nitamtafuta Mungu. Uamue wewe Pastor Dennis utamtafuta Mungu.
Yeah.
My sister Evelyn aseme nitamtafuta Mungu. Hiyo tu ni entry point.
Amen.
This is a very good entry point. Kwani maandiko inasema nini? First Samuel 13:14. Kwani maandiko inasema nini? Ukiendelea kusoma hiyo mstari First Samuel 13:14 inasema, the Lord has sought to himself a man after his own heart, and the Lord has appointed him ruler over his people. Yaani hapo mbele kuna maneno imesemwa, lakini nataka kuchukua huu ujumbe. Mungu mwenyewe amejitafutia mtu, na huyu mtu amepatikana na Mungu, maana alikuwa anatafuta moyo wa Mungu. Na sio hivyo tu, Mungu akikuchukua anakuweka katika uweza, hali ya mamlaka. Anasema na huyu mtu maana ananitafuta, ni basi nimemfanya kiongozi wa watu wangu. Nataka nikuambie, huyo mtu aliambiwa hivyo ni Daudi mfalme wa Israeli, lakini alikuwa bado anateseka, na Mungu amemfanya mfalme wa Israeli, anawindwa na Sauli mpaka kwamba anasema, "Mpoi Mungu, nitakuja kuishia mikononi ya Sauli." Mungu yeye mwenyewe amemfanya mfalme wa Israeli, lakini watu wanamchukia. Hata akiwa kwenda kwa chakula, kwa pati, mtu anachukua javelin anataka kumuua. Elewa bado huyu mtu ameteuliwa na Mungu. Kwa hivyo nataka kujitie moyo, usihesabu wema wa Mungu na mambo ambayo tunapitia. Mungu akisema amesema, watu wakuchukie, watu wakupende, Mungu akisema. Na wewe ukisema nimeamua, nitafute moyo wa Mungu, mimi na moyo wangu nitawasiliana na Mungu. Haijalishi kitu kile kingine. Ndio utafanya kama binadamu wenye akili. Daudi alifanya kukimbia asiuawe. Usipeane kijinga. Yaani unatumia mbinu zote. Ukiona kuna sumu utakula sumu. Ukiona kuna jicho mbaya utajikinga. Lakini hizo ni mbinu Mungu anajua uko nazo. Hizo atakupea. Atakupea Roho Mtakatifu. Akuonyeshe hatari iko wapi. Lakini wewe utumie miguu yako kama mwanadamu. Utumie akili yako, macho yako ifunguliwe uone Kenya na uone mahali pa kukimbilia na uishi mwanangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema nini? Ushuhuda unasemekana nini? Acts 13:22. Elewa, Mungu alimtafuta Daudi katika Agano la Kale. Agano Jipya, ushuhuda unatolewa juu ya Daudi. Sauli ama Paul anasema Acts 13:22, and when he had removed him, he raised up unto them David, To be their king, to whom also he gave their testimony, and they said, "I have found David, the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will." Mungu anatoa ushuhuda ya watu. Elewa moyo wangu ukitafuta watu, Mungu, hata watu watajua. Wanawake wa Israeli walitoka na tambourines, wakaimba wimbo wakimsifu Daudi, ameua ma thousands, ma tens of thousands. Mungu anasema anatoa sasa ushuhuda wao, anatoa ushuhuda wao. Mungu akitoa ushuhuda wako, watu watakuwa wametoa ushuhuda wako. Mradi tu si kwa sababu ya vitu, si kwa sababu ya mambo, si kwa sababu ya kiburi, si kwa sababu ndio uonekane ama ujulikane, lakini moyo wako tu unamtafuta Mungu. Mtu yule moyo wake unamtafuta Mungu, Mungu yu akiwa mbinguni anafanya wanadamu wajue, naye anatoa ushuhuda, anasema the Lord, and when he and removed him, removed Saul from kingship.
Amen.
Yaani mtu mwingine anatolewa kwa ajili ya mtu ambaye anampendeza Mungu. When he had removed Saul, he raised up unto them David. Elewa, raising inachukua wakati. Mtu anachunga kondoo. He? Ajui kama atakuwa mfalme. Mtu anapeleka chakula, anapelekea watu chakula vitani, ajui kama atakuwa mfalme, lakini nabii amesema God has made you the king. Bado anakimbia huko, anakimbizwa. Hata wakati mwingine alienda akatumia akili, alikimbia akaenda kujificha kwa Wafilisti, na alikuwa tayari ameua mkubwa wao Goliathi, na anakimbizwa sasa na watu wa kwao, akaenda kwa maadui na wakamshika wampeleke kwa mfalme. Akatumia akili yake vile aliongozwa. Sisemi ufanye hivyo, Roho atakuongoza yako. Akajifanya mwenda wazimu, akatoa mate, akaanza kupaka ukuta, akienda kwa mlango mfalme akasema, "Why you bring a madman to me? Am I short of madness?" Akaachiliwa. Hiyo ni yake, Mungu anakupea yako. Kumbuka. Because you must survive one. This world is not as good as we may say. There are those who don't wish you to live, but you are going to live because God has said you live. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni wakati wa neno, tulia. Keti kwa kiti tu, wakati wa neno tunaendelea. Bwana apewe sifa. Tulia kwa kiti ukule chakula cha kiroho. Ni wakati wa neno.
Mm.
So by seeking God willfully and intentionally, these traits will be found in you.
Mm. Amen.
Before long, you will have faith in God.
Mm. Mm.
Hiyo itakuwa kitu kimoja kitasemwa kwako, na wewe mwenyewe utakuwa unajua, nimeanza kuamini kuna Mungu, kuna mbingu, kuna jehanamu, na ninaelewa ya kwamba mimi Yesu akija nitasikia jina langu.
Mm. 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 Mm.
Maana utakuwa na ushuhuda wa Roho Mtakatifu na utakuwa na hakikisho ya neno umesema vile neno inavyosema na umefanya. Kama umeitwa, umeitwa.
Mm.
Kama umesikia, umesikia.
Mm.
Kama umesema ndio Yesu, umesema ndio. Kama umetamka na mdomo wako, lazima utawashe mfalme wako, mkombozi wako na mdomo wako.
Mm. Mm.
Useme Yesu, nakupea mamlaka ya moyo wako.
Mm.
Hakuna mfalme anachukua ufalme bila it is called what? Suluhu alikuwa anafanyiwa nini?
Swearing.
That's why you need to be sworn in. And when you are being sworn in, you say, hakuna wokovu wa kusema uko kwa moyo. Kama unatafuta moyo wa Mungu, acha hii wema wa watu wa Bwana kama ni wema ama humility, false humility. Unasema mimi wokovu wangu uko kwa moyo. Elewa Yesu ni mfalme. Utamtawasha, utamtangaza kwa sauti yako. Useme na nimemfanya Yesu mwana wa Mungu Mfalme wa moyo wangu, nimempea moyo wangu. Kama hujawahi sema hiyo, bado unabakia, kuna kitu kinabakia. Na hiyo ni maandiko Romans, imeandikwa vizuri hivyo. Hiyo tutasema kwa muda. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati unaendelea, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati unaendelea moyo wako kutafuta Mungu, sikiza vizuri. Mungu atajua wewe moyo wako unamtafuta. Ni Biblia inasema Hebrews 11:6, but without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that is a rewarder of them that diligently seek him. Tumesema kutangulia kabisa, utangulizi kabisa kabisa, utaamua kumtafuta Mungu na moyo wako kumtafuta aliyekuumba, na moyo wako kumtafuta aliye mchungaji mwema. Na kama utakutafuta, umeanza safari ya imani, kwa sababu sasa unamtafuta kwa sababu umejua Mungu yupo na unajua wewe hali yako ni mbaya, unajua hali yako haiendi vizuri, ndio unatafuta aliye mwema anayeweza kufanya mwema.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Tunataka kuongea wewe mwenyewe uamue kwa moyo wako, moyo wako umtafute Mungu, ndiposa Mungu atoe ushuhuda wako.
Mm.
Kuna mtu unitafuta hekima.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Pendwa, hatutataja haya mambo yote, lakini tataja kwa kupitia tu. Ukianza kutafuta Mungu, kitu kimoja kitakupata ni upendo, na upendo ni topic kubwa ambayo hatuwezi ongea, maana maneno si maneno tu, maneno inalingana ni nani anasema na anajua nini na ameambiwa nini.
Mm.
Watu wengine wakisema love wanamaanisha takataka,
Mm.
wengine wakisema love wanamaanisha upendo halisi. Kuna wengine wakisema nampenda Mungu inawafanya kuacha mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu.
Mm.
Kwa hivyo utakuwa na upendo kwa Mungu wako, tena utamwamini Mungu atafanya.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utamwamini kuwa Daudi aliamini Mungu. Wacha nikuonyeshe kitu kimoja. Daudi aliamini Mungu. Huyu mtu anaambiwa moyo wake ulikuwa unatafuta Mungu. Alikuwa anakimbizwa na Sauli na Saul, the first king of Israel, appointed by men. And Saul came out with the army to destroy that one whom the women of Israel are singing about, and whom it appears his son Jonathan has already abdicated his throne to give to David. And everything is going to David, and he has to kill him now.
Mm.
And so, at night, the armies go into the wilderness, and as it is, it happened to men and the women. Saul has to get into a cave. Unfortunately, David and God earlier in the same cave. And when David was inside with one of the commanders of the army, he whispered, the commander whispers, now Saul has been given in your hands. Kill him now. Hii shida iishe.
Mm.
David, a man who trusts God, anaamini Mungu atasort hizi vitu, si yake auwe, si yake aiondolee maadui.
Mm.
Kuna watu wakiambiwa omba kitu, nitakwambia ataomba vichwa vya maadui zao. That's ungodly.
Mm.
Yaani ukipewa nafasi na Mungu muombe kitu, unaomba kufa, unaomba maadui wako wote wafe.
Mm.
That's not the mind of God.
Mm.
Daudi akasema, I will not touch the elect of God. I am aware Saul was anointed to be king over Israel. Yangu naamini Mungu yangu ile inasema iko na wakati wake.
Amen.
You let leaders lead. It is their time.
Mm.
Let leaders lead. Even if you don't like them, if you trust God, you let people lead you.
Amen.
Let them lead you.
Mm.
Wacha kujiharakisha.
Sauli mfalme wa Israeli aliharakisha ufalme ukaondolewa. Bible says, and God has sought a man whose heart is after God. And now the kingship of Saul is given to David. But it took time. Watu wengine, vijana wengine wanajiharibia maisha kwa maana wamwamini Mungu, wanaona wamechelewa, kwa hivyo wanajifanyia mambo haraka haraka, wanapoteza ahadi zao na hatima zao zinaharibika. One thing, if you are trusting God, if you are seeking God, you will trust God. You come and make it to be.
Amen.
You don't have to, usitengeneze mbinu za kutesa watu ndio upate vitu. No, no. Hatuna wakati wa kuongea mambo ya trust. Hata humility. Wakisema amefanya, amefanya, Daudi anasema my help comes from him. Integrity. Yaani mtu ambao anatafuta Mungu, kuna kitu inaitwa integrity. Even when you are in dire need, wewe unatosheka na zile zako, usichukue za mwenzako. Na kama umepatikana na jambo ambalo si sawa, you confess it and face the consequence. This is a man seeking about a God. When people wakisema hakufanya, hakufanya, akamwambia tulieni, ukweli nilifanya, lakini si mnisamehe. This is a man of integrity, ready to face the consequence. We are forceful in the church because people are not people of integrity. Even the preachers like ourselves, you find somebody is not true. He can even change data somewhere, even in reports of the church somewhere. Unazifanya ndio zionekane nzuri. Pastor, kama una mshirika mmoja, andika mmoja na usione aibu, kwani wewe unaokoa. Kazi yako ni kuhubiri, si kuokoa. Andika mmoja na usimame wima, chest forward, head high. How many members do you have in church? One and myself, so we make two. And where two are, in the name of the Lord.
Ah, amen.
Integrity Bwana. Integrity Bwana.
Sure.
Unashuka from self ego and pride. Pride even can make you not to pray for people because you don't want to fail. Nikiombea huyu mtu akose kupona, hapana, that's now no, that's carnality. And